Kinachoitwa mabadiliko. Nimeusikiliza siku za hivi karibuni Mheshimiwa Rais mstaafu na Jakaya Mrisho Kikwete, kwa hiyo namheshimu sana, akiwa anaongea na wale wanaitwa mawakili wa serikali kama sikosei, akasema eti anajiuliza kwamba eti sheria zetu ni mbaya sana kwamba haziwezi kusimamia uchaguzi wetu mwaka huu. Anajiuliza eti sheria zetu ni mbaya sana. Kwa heshima yake, sikutarajia kuona kuna justification, kuna uhalalisho wa ubaya wa sheria kwenye nchi. Lugha hiyo peke yake, kwa maoni yangu, ni kana kwamba anakubaliana sheria ni mbaya, ila tu anauliza hiyo sana, kwamba ni mbaya sana. Wizi ni wizi eti eh? Umeiba kidogo au umeiba sana, wizi ni wizi. Uongo kweli? Kwa sheria zetu hizi ambazo leo, kwanza sheria ya juzi ya mwaka 2024, sheria namba 1 walioipitisha ya mwaka 2024 inayoitwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Ukisoma ile sheria waliopitisha sheria namba 1 ya tume ya uchaguzi, ile sheria ya tume ya uchaguzi ambayo wameibatiza jina, haiitwi tena Tume ya Taifa ya Uchaguzi, inaitwa Tume Huru ya Taifa ya nini? Kwa wameibatiza neno huru, na ndio eti wanatoka watu wazima, wameacha na familia nyumbani, wametumikia vyeo mbalimbali kwenye nchi, wanatoka hadharani wanasema tumefanya mabadiliko ya sheria. Hiyo sheria ukiisoma, pamoja na kwamba hakuna cha msingi kilichobadilika kwenye hiyo sheria ya tume, kuanzia muundo wa tume, jinsi wanavyofanya kazi, uhalali, uhakika wa ajira zao, uteuzi wa wajumbe wote, ukitoka kule juu ukija huku chini kwenye ngazi ya majimbo, kwamba tulikuwa tunatumia lugha moja kwamba wakurugenzi ndio wanaosimamia uchaguzi kwenye ngazi ya majimbo. Sasa hivi wanasema viongozi waandamizi wa serikali. Sasa viongozi waandamizi wa serikali na mkurugenzi yumo.
Ndio wale wale.
Na hata asipokuwa mkurugenzi, akitokea mtu anayetoka kwenye hiyo ofisi ni mtendakazi wa CCM kama alivyo mkurugenzi mtendakazi wa CCM. Lakini mbaya zaidi, mnafahamu miongoni mwa watendakazi wa tume pale taifa kuna mmoja aliyewahi kuwa mwenezi wa CCM taifa, yuko pale naye eti anasema hii tume ni huru, itakwenda kusimamia uchaguzi kati ya CCM na Chadema na itatenda haki.
Ni wale wale.
Na hiyo sheria kifungu cha 27 inasema hivi, hata baada ya kupitisha sheria hii wale watendakazi wa tume wataendelea kuwa viongozi wa nafasi zao mpaka pale watakapofikia ukomo wao. Ndio maana waliokuwa viongozi wa tume ya uchaguzi wameendelea kuwa viongozi wa inayoitwa Tume Huru ya Taifa ya nini? Ya Uchaguzi. Walichokifanya, wamechukua mbuzi wamempaka rangi ya kondoo, wakamweka rangi vizuri ya kondoo, haonekani kama ni mbuzi ila anaonekana ni kondoo kwa rangi. Eti mimi Chonya labda nina tabia mbaya, nikishabadilishwa jina tu hapa nikaitwa Hamisi, eti tabia mbaya zangu zimeshaisha. Ndicho wanachokifanya, ndicho wanachowahadaa nyinyi. Wanahadaa wananchi eti kubadilisha jina ndio tayari wameshafanya mabadiliko. Ukiwasikiliza wanachokisema, wanasema muda umekwisha wa kufanya mabadiliko. Sasa na mimi nimeona niwakumbushe kidogo, pamoja na kwamba tunapitia records. Nyinyi wazee ambao mko hapa mtatusaidia, mtakumbuka miaka ya 91, mnakumbuka tume ya Nyalali miaka ya 91. Mimi sijazaliwa, nataka muelewe, mimi sijazaliwa mwaka 91, mimi sijazaliwa. Tayari kuna watu wenye akili kwenye nchi walishaanza kusema ili kwenye nchi kuwe na mifumo ya mfumo wa vyama vingi, lakini kuwe kuna chaguzi unaokidhi matakwa ya mfumo wa vyama vingi na kuwezesha chaguzi huru na haki. Ili tuende hapo tubadilishe katiba. Mwaka 91 kabla ya kuelekea uchaguzi wa mwaka 95, Wa mfumo wa vyama vingi. Waliunda wenyewe viongozi wao wenyewe ni CCM. Wakaenda kukusanya maoni wao wenyewe, na maoni yakaonyesha kwamba ili kuwe na uchaguzi huru na haki lazima kuwe na mabadiliko ya katiba. Mwaka 91 tume ya Jaji Nyalali. Lakini bado kama haitoshi, mnakumbuka kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 95 ule uliohusisha vyama vingi. Mimi hapo sipo, no, nilikuwepo mwaka 95. Ila nilikuwa kadogo, sielewi chochote. Si mnanielewa vizuri eh? Baada ya uchaguzi sisi tunasoma rejea, tunasoma taarifa za mwenendo wa nchi yetu. Bado malalamiko, kwa sababu haikuwezekana yale maoni ya Nyalali, haikuwezekana. Wamekuja watu wamekuja kutoa maoni kwamba uchaguzi wa mwaka 95 ni uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi, lakini ni uchaguzi ambao haukuwezesha au haukuwa uchaguzi huru na wa haki. Haukuwa ni uchaguzi uliotengeneza mizania sawa kwa vyama vyote, isipokuwa mfumo wa uchaguzi uliopo unapendelea chama tawala. Mwaka 95 malalamiko yamebaki, eti mimi nimezaliwa, nimenyonya, nimekuwa, nimesoma mpaka nimefikia hatua hii, najitegemea, na mimi nina watoto, eti bado muda haujatosha wa kufanya mabadiliko. Eti wanasema tuangalie basi angalau tufanye kwanza uchaguzi alafu ndio tuende kwenye mabadiliko.
Kazi ya mabepari.
Mwaka 2013 mnakumbuka kwamba ilipitishwa tena, wao wenyewe wakatengeneza tume ya Warioba ikakusanya maoni, wakaleta, tukaenda hatua mbali kabisa, watu wameleta kwamba tupate angalau mfumo wa nchi, katiba ya nchi itakayotutengenezea mifumo ya kisheria, kwa sababu katiba ndiyo sheria mama. Tutengeneze sheria nzuri, sio kwa ajili ya kuzipendelea CCM na sio kwa ajili ya kuipendelea Chadema. Na nyie nataka muipate kitu kimoja. Tunaposema tunataka mifumo huru na haki ya kiuchaguzi, sio kwa ajili ya Chadema tushinde. Kamanda Peoples, sio kwa ajili ya Chadema tushinde. Katikati ya mifumo ya huru na haki, Chadema tukishinda, ushindi uheshimiwe, na yeyote ambaye sio Chadema akishinda chini ya mifumo ya huru na haki na aheshimiwe, maana ni maoni na ni uamuzi wa Mungu. Kwa hiyo mwaka 2014 wamekuja wamevuruga wenyewe, hatujapata katiba mpya, tuko chini ya mifumo ya uchaguzi ile ile, sheria zile zile, kanuni zile zile. Sasa nataka ili niruhusu maswali, nisiongee sana, niruhusu maswali. Sasa tuna mifumo na sheria zetu ambazo imetengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba vyama vya upinzani, moja, mbili, chama hasa cha upinzani ambacho ndio serious na tishio kwa serikali, chenyewe hicho ndio huwa kina makosa tu. Watu wake wanakuwa hawajui kusoma na kuandika. Mimi eti nayeongea mbele yenu, mimi hapa eti kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa niligombea uwenyekiti wa mtaa, eti waliniengua sijui kusoma na kuandika. Mimi nayeongea mbele yenu walisema sijui kusoma na kuandika. Ndio mnataka tuende kwenye uchaguzi wa namna hiyo? Sasa mifumo yote hii ambayo tunalalamikia, mfumo kabisa, mfumo kwa ujumla wake, kwa kurahisisha, mfumo wote wa uchaguzi, tume hiyo inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na sheria zake jinsi zilivyo ziko chini ya udhibiti wa rais, na rais wa nchi kwa sasa ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na nafikiri nimemtaja vizuri eti ni Samia. Na nyie mnajua kwamba Samia ndiye mwenyekiti wa CCM. Yaani kwa hiyo mwenyekiti wa CCM ndiyo mfumo wa uchaguzi anaudhibiti. Yaani yeye ndiye ambaye kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ndiye anaweza kumteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Ana uwezo wa kumuondoa huyo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Ana uwezo wa kumteua makamu, ana uwezo wa kumteua mkurugenzi, ana uwezo wa kuwateua wale wajumbe wengine wote. Yeye mwenyekiti wa CCM ambaye ndio rais ana uwezo wa kuteua wakuu wa mikoa, ana uwezo wa kuteua wakuu wa wilaya, na ndio makamisa wa uchaguzi. Ndio mmesikia juzi akimwelekeza mkuu wa mkoa kwamba Kamlinde, we ni kamisa wa uchaguzi. Si mlisikia?
Nilisikia vizuri tu.
Kwa rais anadhibiti, ana udhibiti na mifumo yote ya uchaguzi. Ndio maana chini ya udhibiti huo ambaye rais wa nchi ndiye mwenyekiti wa CCM, mbaya zaidi kwa nyakati tofauti tofauti, mwenyekiti wa CCM ndiye mgombea kama ilivyo sasa kwenye chama chao. Rais Samia ndiye mgombea wa urais, sio? Kwa hiyo mgombea wa urais wa CCM ndiye ana uwezo muda wowote akamtoa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Mataifa yaliyostaarabika ya watu ambao wamekuwa civilized. Mmesikia sasa hivi madiwani, mabaraza ya madiwani yamevunjwa. Uongo kweli? Pamoja na kwamba bunge halijavunjwa, lakini utaratibu mabunge huwa yanavunjwa ili watu wawe huru kwenda kupambana. Uongo kweli? Ni lini mlisikia rais yeye sasa sio rais, kwamba anapisha kwamba ili naye awe mgombea, ili ashindane kwa haki na mgombea mwingine wa urais? Nyinyi mlishawahi kusikia kwenye nchi hii? Kwa hiyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea, ni rais, anaweza kumuondoa mtendakazi wa tume muda wowote, saa yoyote, halafu anashindana na mgombea wa Chadema, halafu mtarajie kuna haki inaweza kutendeka. Sasa matatizo ya jumla ambayo hata nyinyi mnayafahamu, na tukitoka hapa tukiwa tunaongea na watu wengine tuyakumbushie, sio? Mnafahamu kuhusu uandikishaji wa wapiga kura. Mnafahamu yale madudu yaliyopo kwenye daftari, vitoto vidogo vinaandikishwa, mpaka marehemu wanaandikishwa. Na bahati mbaya wanafunzi wanaandikishwa, watoto wadogo wanaandikishwa, mpaka marehemu wanaandikishwa, na hakuna namna tunaweza kuwa na access ya kulifikia sisi daftari au data za wapiga kura. Hatuna hiyo access, hatuna. Maana yake nini? Ni wao peke yao. Hiyo tume ambayo nimesema iko chini ya rais na mwenyekiti wa CCM, wao ndo wana udhibiti na hiyo data. Yale madudu yote tumesema tunahitaji kuwa na uchaguzi ambao hao wanaoitwa wapiga kura wawe ni wapiga kura kweli, wasiwe wapiga kura wa kubumba. Mwaka 2020 na mauchafu yote yaliyokuwepo, kulikuwa kuna kura feki milioni 2. Kura feki milioni 2. Kura waliojiandikisha walikuwa milioni 29 kwa mujibu wa taarifa zao. Waliopiga kura walikuwa ni milioni kama 15 hivi. Lakini kura zikawa halali milioni 14. Kwa hiyo milioni 1 zikawa kama zimeharibika. Kati ya hizo zinazoitwa halali, kura milioni 2 feki. Ndio hayo vitoto vidogo, marehemu na watu bila utaratibu wa uandikishaji. Ndio tumesema tunawezaje kwenda kwenye uchaguzi? Twende tukashindane, anayeamua ambaye ndiyo mpiga kura haieleweki. Hiyo sio sawa. Lakini mnafahamu ikifika kampeni za uchaguzi, hata mimi pamoja na kwamba nimeweza kufuatilia miaka 2010 tu hapo siasa, lakini wanaofungiwaga kampeni ni wagombea wa upinzani. Mnakumbuka 2020 Magufuli ameumwa, Lissu akafungwa asifanye kampeni. Yaani wewe umeumwa mwenyewe, ni swala la wewe na Mungu wako. Ratiba yangu mimi na kuathiri nini? Na kila mtu ana ratiba yake. Wanaotafutiwaga sababu za kutofanya kampeni kwa uhakika ni wa upinzani na hasa wa Chadema. Mnafahamu changamoto ya ugawaji wa majimbo. Hata hili ni jimbo jipi? Jimbo la Uyole, sio? Wanaofahamu jimbo la Mbeya vijijini na wanaolifahamu jimbo la Mbeya mjini jinsi lilivyo, kama ni kwa ajili ya kuwatendea haki wananchi, kwa maana ya kuwasogezea huduma karibu, ni jimbo gani lilipaswa kugawanywa? Yaani jimbo la Mbeya mjini kabla halijagawanywa liko kati kati ya Mbeya vijijini. Kati kati, ukianza kwenda hapa utakutana Mbeya vijijini iko hapo hivi, Inyala hapo. Uongo kweli? Ukitoka uanze kwenda Chunya, ukitoka tu Mbeya mjini si Mwasa kwa pale mbele, kule mbele ni kata za Mbeya vijijini. Ukitaka kuanza kwenda Tunduma, ukipita hapa Mbalizi hapa tayari Mbeya vijijini. Ukitaka kuanza kwenda Rungwe, ukipita tu hapo mbele hapo Hapo juu tayari. Ni kwa jimbo limezunguka, eti jimbo limeizunguka jimbo lingine. Lakini wameigawa Mbeya mjini ambayo iko hapa tu.
Wilaya sita za Mbeya.
Makamanda Peoples. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya haya kwa ajili ya kujipendelea. Hata ugawaji wa jimbo hili malengo yao ni kujipendelea. Wamecheza vibaya. Tufanye mabadiliko ya kanuni na sheria, mbunge ije iwekwe hapo. Tulia. Huyu tulia huyu. We.
Mimi namuonea huruma kweli.
Kwa kweli Makamanda Peoples. Lakini mnafahamu swala la upigaji kura na swala la mawakala. Wakala wa chama, chama kinachoshiriki uchaguzi, wakala wa chama. Mimi kwa mfano nimeteuliwa kuwa wakala wa chama. Kwa lugha nyepesi, mimi ni mali ya chama, kwa sababu ninakwenda kulinda maslahi ya nini? Ya chama. Kama ni kula kiapo, ninapaswa nile kiapo kwa nani? Ambacho ndicho ninakwenda kulinda maslahi yake. Uongo kweli? Ninakwenda kulinda maslahi ya mgombea pia. Mgombea ama ni wa udiwani, ubunge na urais. Ndio nakwenda kulinda kura zao. Si ndio maana yake? Nalinda kura za chama, maslahi ya chama, lakini vile vile nalinda maslahi ya hao niliowataja, diwani, mbunge na nani na rais, sio? Kama ni kula kiapo, maana yake napaswa nile kiapo kwa hao jamaa kwamba aise nitakuwa mwaminifu wa kutosha. Uongo kweli? Kwa sheria zetu, kwa kanuni zetu, eti wakala wa Chadema anatakiwa aende akale kiapo cha kutunza siri kwa mkurugenzi.
Saa 8.
Halafu kwa kanuni zetu tulizonazo sasa hivi inabidi wakala aende akale kiapo siku 7 kabla. Yaani mimi wakala wa Chadema, mali ya Chadema, nalinda maslahi ya Chadema, naenda kula kiapo cha kutunza siri kwa mkurugenzi. Halafu nikienda huko niende siku 7 kabla. Wanataka nini?
Ongea vizuri.
Wanataka nini? Kwa nini niende siku 7 kabla? Kwa nini niende nikale kiapo cha siri kwa mkurugenzi? Kuna siri gani kwenye kituo cha kupigia kura ambayo niende nikale kwa mkurugenzi? Ni siri gani hiyo? Kwenye kituo cha kupigia kura kazi ni moja tu, si ndio? Watu wapige kura, wakishapiga kura tuhesabie kura tu, tutangaze matokeo, si ndio? Kuna siri gani hapo? Kwa kanuni zetu hizi za sasa hivi zinazoitwa kanuni za maadili ya uchaguzi, ambazo chama chetu tulisema kwa sababu ni kanuni mbaya, kanuni hazina maadili, hatusaini. Wakaja wakasema kwa sababu hawajasaini kanuni hawatashiriki uchaguzi. Juzi wakainuka wenyewe, unajua wana muda, wanaweza kusaini muda wowote. Sisi tulisema kanuni za namna hii. Sasa kanuni hizi zinasemaje? Zinasema hivi, wakala atakaye kwenda kwenye kituo cha kupigia kura wa chama haruhusiwi kuwa na kifaa chochote cha mawasiliano. Lakini eti msimamizi msaidizi, msimamizi wa uchaguzi wao na mlinzi, eti wao wanaruhusiwa kuwa na simu. Ukisoma ile kanuni inasema kwa ajili ya mawasiliano pale inapobidi. Kwa hiyo msimamizi msaidizi yeye anaweza kuhitaji, inaweza ikabidi awasiliane, ila wakala wa chama hawezi kubidi. Yeye asiwasiliane na mgombea wake, asiwasiliane na chama chake, akae humo ndani. Eti kituo cha kupigia kura imegeuka ni mahali ambapo ukiingia na simu labda kuna mabomu yatalipuka. Karne ya 21 mnashawishi watu au mnalazimisha watu waamini kwamba eti tunaenda kupigia kura gizani. Ndio chama chetu tukasema hatupigi kura gizani, iwashwe taa, kura ipigwe peupe, wa kushinda ashinde, wa kushindwa ashinde. Tunacholalamikia na tunachokidai mamlaka ya wananchi ya kuchagua. Wakimchagua fulani awe ndiyo kiongozi wao na iwe hivyo, sio kwa utaratibu wa sasa. Makamanda Peoples. Kwa mawakala sasa hivi eti mkaape kwa mkurugenzi siku 7 kabla, halafu baada ya hapo hauruhusiwi kuwa na kifaa chochote cha mawasiliano. Yaani wewe ukishafika kwenye kituo cha kupigia kura wewe ni malaika, huwezi ukapata dharura ya kibinadamu, huwezi ukaugua, Wewe ukishaingia pale, mawasiliano yako na mgombea wewe ni kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Hauwezi ukawasiliana naye kwa njia yoyote. Ukitaka uwasiliane na chama chako ni Roho wa Bwana anakuja anasema wewe mwambie tu mtu wako hivi. Wao hawana Roho wa Bwana, wana simu.
Ila
Kwa nini?
uhuni tu.
Kanuni za namna hiyo, mnataka chama chenu kiende kwenye uchaguzi?
Hapana.
Ndio maana chama chetu tumesema tuko tayari kwa uchaguzi hata leo, hata kesho. Uchaguzi huru, haki na unaokubalika. Tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi. Na chama chetu hatuna mashaka. Nyie hili huku bonde la Uyole peke yake kuna kata 7 mlishashinda asubuhi kabla ya misa ya kwanza, kata 5, kata mapema, na kata moja walifanya tu faulo ya fulani fulani hivi. Sasa nyinyi mna wasiwasi gani hapo? Makamanda Peoples, tunataka uchaguzi huru na haki. Mawakala wawe huru kwenda kwenye vituo vya kupigia kura. Mawakala watambulishwe na chama chao na wale kiapo kwa chama chao. Tukisema hivi sio kwa ajili ya Chadema. Wakala wa CCM akale kiapo huko huko CCM, na wakala wa chama kingine akale kiapo kwenye chama chake, aje na barua ya utambulisho wa chama chake kwenye kituo cha kupigia kura kwamba mimi chama sisi Chadema tunamtambulisha Chonya huyu hapa ndiye wakala wetu hapa. Usianze kutupangia kwamba huyu haja na kiapo cha asili. Siri gani? Chama chenu ambacho ndio chama chetu, kwa kuheshimu maoni ya wananchi, kwa kuheshimu ajenda ya wananchi, ndio kikaja na no reforms no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Na haya ndiyo wasema ni sehemu ya yale mengi tunayoyadai. Haya ni sehemu na ni ya muhimu, ni ya lazima. Yakifanyiwa marekebisho haya, hata kesho asubuhi tunaingia kwenye uchaguzi. Makamanda Peoples, unakwenda kwenye uchaguzi kupitia chama kingine, chama cha upinzani. Eti na chenyewe kinaitwa chama cha upinzani. Unakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao umeshaibwa tayari kikatiba, uchaguzi umeshaibiwa kisheria, uchaguzi umeshaibwa kikanuni. Unakwenda kwenye uchaguzi ili iwaje? Maana rahisi ya kwenda kwenye uchaguzi chini ya mazingira hayo ni kubariki wizi, ni kubariki uhalifu wa uchaguzi. Sisi chama chetu tumesema hakiwezi kuwa sehemu ya kubariki uchafu huo. Wanaokwenda na waende. Sasa sisi wengine ni viongozi wenu, na simu zimekuwa nyingi kweli. Chonya, vipi bwana, upo? Haujaondoka? Mimi nawaulizaga naenda wapi? Nikasema kweli kuondoka Chadema ni haki ya kikatiba kama ilivyo haki zingine, kwa maana ya mtu yoyote anaweza kujiunga au kuenda kwenye chama chochote anachokitaka. Ni kweli, uongo kweli? Mimi nikasema wacha niwaambie kwa pamoja, na nyinyi mtanisaidia kuwaambia na wengine. Chonya huyu mnayemsikiliza mbele yenu, sijawahi kuwa chama chochote cha siasa. Tangu nimejua siasa mwaka 2012 nikiwa kidato cha tatu, 2012, wakati Mwangosi anakufa pale Nyororo, mimi Nyororo ndio nyumbani. Ile damu ya Mwangosi haikunikatisha tamaa, ndio kwanza ilipanda mbegu ya mapambano, kwa sababu ndio mwanzo wa siasa zangu, kifo cha Mwangosi pale Nyororo. Sikuwahi kufikiria kujiunga na chama chochote cha siasa nje na Chadema. Na niko Chadema kwa sababu ya ajenda na misingi ya Chadema. Nitakuwa Chadema mpaka siku Chadema itakapobadilisha misingi yake, ikaacha kusimamia haki, uhuru, ukweli na demokrasia ya kweli kwenye nchi, kusimamia maendeleo ya watu. Siku ikibadilisha misingi hiyo, na mimi nitaondoka Chadema. Kwa sasa hivi katiba ya Chadema naipitia kila asubuhi, sioni imebadilika. Wakibadilika watu, sio katiba, hainihusu, waende, kwa sababu katiba bado ipo. Mkisikia Chonya amehama, amehamia chama chochote, ni mambo mawili yametokea. Na wala msije mkadhani eti Chonya ametukanwa, eti Chonya amesemwa, eti Chonya anatengwa kwenye chama chake ndio maana amehama. Mimi sitengwi, nina katiba yangu naiona vizuri tu. Hakuna mahali natengwa. Watu wesi wanitukane, hakuna tusi jipya linaweza likanikatisha kusimamia haki na kweli kwenye nchi kupitia Chadema. Mkiona nimehama, kuna mambo mawili yametokea.
Jambo la kwanza, nimehongwa. Nikihongwa, hiyo inaweza kuwa ni sababu ya kuhama. Na ukweli wa Mungu ni huu, ukweli wa Mungu ni huu, sina maisha mazuri kwamba ni mazuri sana, na hata hivyo sina maisha mabaya kwamba ni mabaya sana. Maisha nilionayo ya kawaida sana, nina uwezo wa kuyaishi mpaka niikute kaburi yangu. Haya haya maisha. Na hapa ninapozungumza na nyie sijafikia level ya kuhongwa. Kwa hiyo sahauni swala la kuhama. Niko Chadema. Jambo la pili likitokea, siku nikichoka kusimamia kweli, kusimamia haki, nikichoka kwamba sasa ninaweza kuwa mshirika wa dhuluma, kuwa mshirika wa uongo, kuwa mshirika wa utesaji wa watu, nikichoka kusimamia haki na kweli, hiyo siku kweli naweza kujiunga na chama kingine chochote mnachokijua nyie, au ninaweza nikatoka Chadema. Ila kwa sasa wito wangu wa ndani ni kusema kweli, kusimamia haki, kudai. Sasa msahau, kama kuna watu walikuwa wanasema najua Chonya anataka kuhama, waambie Chonya alichotuambia ni mambo mawili yakitokea: ahongwe, na amesema hayuko tayari kuhongwa, au achoke, amesema umri wake ni mdogo sana, hajachoka na hana mpango wa kuchoka. Makamanda peoples. Hili taifa linachezewa sana, linachezewa na linafujwa mali zake sana. Kitazama utajiri ambao taifa hili linao, watu wake wakupaswa kuishi maisha haya. Hatusemi watu wasingekuwa wanafanya kazi, wala sio maana yangu. Sisemi akina mama ni dhambi kwenda kugonga kokoto wajaze debe wakauze ili apate hela ya kula nyumbani. Sisemi ni dhambi. Kuna uwiano gani wa ile kazi anayoifanya na ile tija ya kile kiwango anachokipata kwa kazi anayoifanya? Tumefikiria kuwawezesha kwa utaratibu gani? Kwa kuwapelekea zana zitakazowarahisishia ugongaji wa hizo kokoto, ili kama alikuwa anagonga kokoto debe kwa siku 3 agonge kwa masaa 3, kumuongezea tija. Madini wanachukua. Ardhi ya Mbeya ina rutuba ya kutosha, ingeweza kufanyika, tungeweza kupanga utaratibu kwamba tuwe tuna shamba la vijana wa Mbeya kupitia mapato yanayopatikana halmashauri, tukatenga halmashauri zote za mkoa wa Mbeya, tukachangia kwenye kapu moja, tuwe na shamba la vijana, tutenge hekta kadhaa ziwepo hapo, vijana walime, kama ni mahindi walime, wawe na uhakika kwamba tukilima tunavuna mahindi ya kutosha, tukivuna tutauza, tutapata fedha za kutunza familia zetu. Vijana wanaishi hapa mjini, na mimi niko Usengo, mimi nyumbani nimewaambia ni Nyololo. Ikiingia simu ya mama nyumbani kijijini, hata unatetemeka, nipokee au nisipokee? Maana unawaza hivi, hapa akiniambia mwanangu nimeishiwa sabuni na mche huku wametuambia ni shilingi 3,500, 4,000. Mche wa sabuni kwenye nchi yenye utajiri namna hii ni shilingi 3,500, shilingi 4,000. Unawaza akiniambia sasa hivi napiga swaga gani mama nielewe kwamba sina hiyo shilingi 5,000 ya kumtumia. Sio aina ya maisha wanaopenda kuishi vijana. Tungeweza kuwa na utaratibu wa kuwasaidia. Ardhi hii ingeweza kuleta ardhi inaweza, ardhi ya Mbeya peke yake kwa ukubwa wake, kwa aina ya rutuba yake, ingeweza kutosha kuleta neema ukanda wa nyanda za juu kusini. Mtu akienda kulima asiende kulima na manunguniko, aende kulima kama baraka ambayo Mungu alitoa pale Eden, kwamba uilime na kuitunza. Kilimo iwe ni sehemu ya kazi ya furaha, kwamba anakwenda kulima atapata mazao, atauza, atapata fedha atakayowezesha kuhudumia familia, atahudumia mtoto, akiugua ataenda hospitali, ana uwezo wa kumudu gharama za afya. Sasa yote hayo hakuna. Kwa nini? Kwa sababu taifa limepuuza haki. Taifa haliko tayari kusimamia haki. Mnasikia kila kiongozi wa serikali akisimama, Wanauza bidhaa ya uoga, wanawauzia wananchi bidhaa ya uoga kwa kivuli kinachoitwa utulivu, amani na utulivu. Ukitenda haki, una uhakika taifa lako liko na amani. Ukitenda haki kwenye jamii, una uhakika jamii yangu ina amani. Ndiyo maana hata maandiko matakatifu, Biblia, Mithali 14:34 inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote.
Eh.
Kwa hiyo, kwa sababu kwenye taifa hakuna haki, ndio sababu watu wako duni. Haki ikitendeka, taifa litainuka. Ndio maandiko yanasema haki huinua taifa. Watu wako duni kwa sababu taifa halizingatii haki. Mimi Chonya nimewaambia, siku nikichoka kusimamia haki ni siku nimechagua mlengo wa shetani.
Salama tena.
Ni siku nimechagua mlengo wa shetani, kwa sababu haki ni msimamo wa Mungu, sio?
Amina.
Kwa siku nikiamua kuasi, kuwa kinyume na msimamo wa Mungu na kuchagua mwelekeo wa Ibilisi, nikaacha kusimamia haki na kweli, nikachoka kusema kweli, kudai maendeleo ya watu ambao watu wakiendelea, hata mimi ni sehemu ya hao watu na mimi nitaendelea.
Mm.
Siku nikichoka ndio siku nitaondoka.
Amina.
Na nimewaambia sijachoka na wala sina mpango wa kuchoka.
Yes.
Jambo la kwanza niliwaambia nikihongwa na watu wakapata mashaka kwamba sasa kumbe jamaa labda anatangaza dawa.
Salama.
Iko hivi, nimesema hiyo kwa maana halisi ya commitment yangu, si tu kuwa Chadema, ila kusimamia haki na kweli, kudai maisha bora ya watu, kulinda rasilimali za nchi, kutaka watoto wetu wakienda shule wasiende kukua, waende wakasome, wafumbuke, wakombolewe kwa elimu.
Yes.
Elimu wanaopata watoto wetu, mtoto wa Uingereza, mtoto wa Sweden, mtoto wa Ujerumani, mtoto mdogo anafundishwa jinsi ya kukata madini, jinsi ya kuchimba madini, jinsi ya kuchakata ili ije itokee bidhaa ya madini. Mtoto wako, mtoto wangu, watoto wetu sisi wa Tanzania, anakwenda shule, anajifunza, mama analima, mama anapika, kaka anasoma. Akishamaliza hapo ndio tayari ameshasoma na anatambuliwa kwamba huyu mtoto ana akili, anafaulu vizuri sana, mwanao huyu ana akili sana. Watu wanawafundisha. Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961. Tanzania kwenye dunia hii hakuna Tanzania ishawahi kupata uhuru, ila ni Tanganyika ilipata uhuru. Watoto wetu wanalishwa hayo matango pori, wanaandaliwa kuwa watumwa. Watoto wa viongozi, watoto wa viongozi wa serikali hawasomi kwenye shule inayoitwa shule ya serikali. Na kwenye shule ya serikali kuna mtu analipwa mshahara, ni afisa elimu wa kata, ni afisa elimu wa wilaya. Kuna waziri wanalipwa mishahara kodi zetu ili wasimamie ubora wa elimu wanazopata watoto. Kwenye hizo shule wanazosimamia na wanalipwa mishahara, hawana ujasiri wa kuwapeleka watoto wao, ila watoto wenu ndio waende wakasome hizo shule. Siku mkiona nimechoka kuyasimamia hayo, nikahongwa, na nimesema siko tayari kuhongwa, kwa sababu huo ni mgogoro wa dhamiri na ni mgogoro wa wito wangu wa ndani. Na nikawaambia hakuna namna kwa sasa kwamba nina maisha ya kawaida sana, sina maisha mazuri kweli, sina maisha mazuri sana kweli, na vile vile sina maisha mabaya sana kweli. Na nikawaambia kwa maisha haya haya nilionayo ya kutokuwa na uhakika wa kula mara mbili au mara tatu kwa siku, nina uwezo wa kuyaishi mpaka niikute kaburi yangu. Na huo ndio wito wangu, ndio commitment yangu. Na hiyo nimewaambia kuwahakikishia, kwa sababu of course kweli simu nyingi sana, Simu nyingi sana, Chonya, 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 Chonya. Uko wapi? Huonekani. Nilikuwa nimetoka karibia mwezi mzima nilikuwa siko Mbeya. Pigwa simu sana, Chonya huonekani Mbeya bwana. Chonya imekuwaje? Kasema huu ni upendo. Na ndicho ambacho hata mzee wangu amesema. Ndicho ambacho hata kakangu amesema. Ni upendo wa watu wanapoona kwamba kumbe katika familia ya Chadema tuna uwezo kuwa na ujasiri na uhakika kwamba tuna mtoto wetu huyu hapa. Tunaweza tukasema simama hapa tusemee hili. Simama hapa simamia hili. Wito wangu mimi ni huo. Msiwe na mashaka. Sijafikia level ya kuhongwa na wala sina mpango wa kuhongwa. Nimewaambia tu ili siku mkisikia nimeondoka Chadema msije mkahadaika na sababu yoyote yoyote. Na kwa sababu hiyo nimewaambia sina mpango wa kuhama. Katiba ya Chadema naiona, naisoma kila asubuhi, sioni imebadilika misingi yake. Watu wakibadilika fine ni watu. Na mimi sijaja Chadema kwa sababu ya watu fulani. Nimekuja Chadema kwa sababu ya misingi yake. Na ndio maana nitaendelea kuwa Chadema. Kwa muwe na uhakika kijana wenu huyu huyu mbele yenu, kiongozi wa vijana mkoa, yuko Chadema mpaka pale tutakapoimaliza kazi. Siku nikifa, watu wasidanganye umma kwamba amepigana vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza.
Iwe kweli.
Nataka iwe kweli kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri, amevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo ameumaliza. Nataka iwe kweli. Ndio maana nimewaambia nipo.
Na imani umeilinda.
Nipo. Makamanda peoples.
Umempa Kikwete hapo.
Bodaboda anapofanya kazi yake ya kuendesha bodaboda, akiingizwa kwenye mifuko ya jamii, awe na uhakika wa fao la afya au fao la maisha au fao lingine, kwamba angalau ana uhakika wa maisha. Watu walioko huko kwenye vyombo vya maamuzi ndio hao, kazi yao huwa ni kuimba mama mama mama. Kazi yao huwa ni kuimba mitano tena mitano tena. Hawana uwezo wa kufikiri, hawana uwezo wa kutafakari. Mama naye gonga kokoto. Fikiria, una nchi ambayo ina utajiri wote huu, halafu kuna kina mama amebeba mtoto mgongoni anagonga kokoto ili mpaka siku ije ijae ndoo aje auze, aje apeleke chakula kule nyumbani wakale na familia. Mama anagonga kokoto, hatafuti utajiri. Mama anauza matunda, hatafuti utajiri. Anatafuta tu shilingi 500 akanunue mchicha ale na familia yake. Una viongozi ambao hawana huo muda wa kutafakari maisha ya hao watu. Ndugu zangu, hii no reform ndio yenyewe. Tupambanie hapa, nchi yetu inakwenda kubadilika, tunaibadilisha hii nchi, utajiri wa hii nchi. Watu wanapaswa wawe wanaishi wana uhakika wa kupata matibabu bure. Ugua uende hospitali ukatibiwe. Usiugue uende hospitalini, uende ukaulizwe unaugua malaria. Kama hauna shilingi 10,000 hatukutibu, ufe. Ufie kwenye kituo cha afya, ufie kwenye hospitali. Mahali ulipotakiwa upone unakufa. Kina mama hawa ni wanajua hao. Wanajua hao wakipata ujauzito shida wanazozipata ukienda hospitali, na miaka imebadilika. Miaka imebadilika, sio sawa na miaka ya wazee wetu. Siku hizi riski za afya ni kubwa. Kupata ujauzito ni tabu.
Kwenda kliniki inakuwa ni riski.
Siku hizi mpaka wanaume wanapata na wenyewe ujauzito. Mama akipata ujauzito na mwanaume naye ana ujauzito. Maana hakuna hujui itakuwaje. Sasa nchi hii ni nzuri sana. Nchi hii ina utajiri. Mkoa wa Mbeya tuna makaa ya mawe yako hapo mbele tu. Tuna madini yako Chunya hapo.
Mkoa wa madini.
Mbeya hii imekosa uongozi. Na sio Mbeya, nchi hii imekosa uongozi. Ndio maana mateso yote haya. Tumesema tufanye mabadiliko. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itokane na si tu maoni, lakini itokane na wadau wa uchaguzi. Na wadau wa uchaguzi inajulikana. Vyama vya siasa huwezi kuweka pembeni. Ndio mdau namba moja chama cha siasa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kugombea kwenye nchi hii, huwezi kugombea nafasi ya uongozi wowote kama sio mwanachama chama cha siasa. Kwa lugha nyepesi, kumbe uchaguzi ni wa vyama vya siasa. Wadau namba moja wanapaswa kuwa vyama vya siasa. Hilo ndilo tunalogombana nao. Sasa no reforms, no election, Mojawapo ni hilo kwamba hatuwezi kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, tume yote iko chini ya rais, iko chini ya mwenyekiti wa CCM, kwa wanafanya wanachoiona. Kwa hiyo tukasema hapana, kwa mgogoro uko hapo unaopatikana haitokani na wadau wa uchaguzi, inatokana na anayeunda serikali ambaye ni CCM. Sasa kwa vyovyote vile tume ya namna hiyo haiwezi kuwa sahihi. Kwa hiyo tuongeze nguvu, na mimi nataka niwahakikishie nyie mnajichukulia poa. Ukweli wa Mungu, naona matumbo wana matumbo joto. Nyie mnajichukulia poa. Ukweli wa Mungu, mwananchi wa kawaida aliyoko barabarani hapa nauza matunda, nauza mboga mboga, mwananchi wa kawaida aliyoko huko nyumbani anafanya shughuli zake, anakwenda kugonga kokoto apate shilingi 200, shilingi 500, akalishe watoto wake. Kumwambia aende akapige kura, kura ambayo haiwezi kwenda kubadilisha maisha yake, hana huo muda. Ni ajenda ya wananchi na wao wanajua ni wananchi hao, na ndio maana nyinyi mnaweza mkajiona mbona kama tuko wachache, tuko yani kama ukiondoka wewe unafikiri wewe huoni, yani wewe huoni tu mtu eti mimi sina ninachokifanya cha kulipwa cha kufanyaje, siundi chombo chochote kwenye nchi au kwenye kata au kwenye mkoa, lakini watu wanakaa vikao. Juzi nilikuwa Rungwe, tukaenda kwenye msiba fulani Kiwira, kuna kata moja inaitwa nini iko pembeni hivi, kulikuwa kuna msiba. Nimeenda kwetu kukutana na madiwani wa CCM. Eti wananifahamu kama njaa. Yaani mimi eti ninaishi Mbeya mjini hapa. Wananifahamu, wanasema tunakufahamu. Maana yake wanakaaga vikao eti wananijadili mimi. Si mnanielewa vizuri ninachokisema eh? Kwa nini wanatujadili? Kwa sababu sisi tuna muunganiko wa kutosha na wananchi maskini, wananchi wa kawaida ndio wanaotuunga mkono. Mnanielewa vizuri eh? Kwa hii madai ya kama hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, wanajua sisi tunapopiga story, tunapoongea na hata tukiacha mpaka salamu sasa hivi huko mitaani watu wanasalimiana. Mtu anapita sehemu anasalimia kundi la watu, no reform, yani kundi la watu waliokaa wanaitikia, ndio salamu ya mtaani. Hii ni lugha, ni kwa lugha nyepesi ni kwamba tumegusa walipokuwa wanataka wananchi kwa muda mrefu.